Wengine bado Mwenyezi Mungu anawapa neema ya uhai, na mpaka sasa tuna jumla ya wanakwaya 30. Kati ya sauti ya kwanza 13, sauti ya pili 8, sauti ya tatu 4 na sauti ya nne 5. Ndugu mgeni rasmi, tamasha hili limeandaliwa kwa madhumuni makuu yafuatayo: kukuza maisha ya sala na uhusiano na Mungu kama misingi na mabadiliko chanya kati ya jamii, kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kazi halali kama njia bora ya kujikomboa kiuchumi na kijamii, kuelimisha na kuhamasisha maadili ya upendo na ukarimu kama misingi ya mshikamano na amani ya kweli, kutoa fursa kwa mashirika wote katika kuonyesha vipaji vyao kupitia uimbaji, maonyesho ya kazi zao, namna ya utendaji kazi wao na ubunifu mbalimbali wenye maudhui chanya na kuleta maendeleo ya kweli katika jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi, tamasha la mwaka huu limebeba kauli mbiu isemayo sala na kazi, upendo na ukarimu. Kauli mbiu hii inatufundisha kuwa hakuna maendeleo ya kweli yasiyo na msingi wa maadili, sala na dhati na bidii ya kazi. Aidha, tunasisitiza kuwa jamii inayojengwa katika moyo wa ukarimu na kushirikiana inaweza kufanikisha mengi. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana tangu kwaya yetu ianzishwe ni mengi mno. Kwa kuyataja kwa ufupi ni kama ifuatavyo: Moja, kuinjilisha katika maeneo mbalimbali yaliyoko ndani ya jimbo letu la Songea na nje ya jimbo, hususani jimbo la Njombe na Mbinga. Mbili, kukua kwa idadi kutoa wanakwaya 12 na kufikia idadi ya wanakwaya 30 waliopo hadi hivi sasa. Tatu, kuwa na walezi wenye moyo mkubwa wa kuwa jirani na kwaya katika yote tunayokusudia kuyafanya. Nne, kubuni utaratibu maalum wa kuwa na mwombezi wa sirini katika kwaya, na hili linatusaidia kuboresha upendo na mshikamano, hasa unapofikia wakati tuliokubaliana na kuweka wazi kila mmoja na jina la aliyekuwa akimwombea na kupeana zawadi mbalimbali kama shukrani na ukarimu. Lakini pia inatusaidia kupunguza migogoro katika kwaya na kuifanya kwaya kuwa na upendo na mshikamano mkubwa. Tano, kuwa na mwendelezo thabiti wa kuimarisha chaneli ya kwaya katika mtandao wa YouTube inayopatikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Benedicto Songea Msamala, kwa kifupi ni MPCM, ikimaanisha mjumuiko wa maneno manne, yaani Mtakatifu Benedicto Songea Msamala. Ndugu mgeni rasmi, kupitia hii chaneli ya mtandaoni inatusaidia kufanya kazi yetu kuu kama kwaya ya kuinjilisha ulimwenguni kote. Kutunza kumbukumbu kwa kuweka kazi zetu kama vile tukiwa katika maadhimisho ya misa takatifu au matukio mbalimbali yanayotukutanisha kwaya kama hafla hii ya leo. Hivyo tunapenda kusema hafla hii ipo hewani muda huu YouTube katika chaneli yetu. Kufungua mradi wa kuuza na kusambaza malighafi za utengenezaji sabuni za maji za aina zote na utengenezaji wa sabuni za maji zenye jina la Saint Benedict Puripoza Soap, ambapo pia katika hafla hii zipo zinapatikana kwa bei nafuu kwa ujazo wa lita 1 na lita 5. Kufungua ofisi ya kwaya Mtakatifu Benedicto iliyopo maeneo ya viwanja vya soko Oysterbay maarufu kwa Mwalimu Mwenyekiti.
Na mwelekezo chanya wa mradi wa kilimo. Ndugu mgeni rasmi, pia tumefanikiwa kuunda tamasha hili la Sala na Kazi, Upendo na Ukarimu kwa mara ya kwanza mwaka huu 2025, ambapo katika hafla hii, ndugu mgeni rasmi, umezindua rasmi. Ndugu mgeni rasmi, siku zote palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto zinazotukabili: upungufu wa vifaa vya muziki kama vile spika, maiki, ngoma; uhaba wa vifaa vya kidijitali kama vile kamera kwa ajili ya uchukuaji wa matukio mbalimbali, kompyuta mpakato. Na hili la kompyuta mpakato, ndugu mgeni rasmi, limetukwamisha hasa katika shughuli ya kukamilisha